Yes, ni Simba tena anakuwa katika msimamo wa kundi lake akienda kuongoza na alama 9 muhimu. Mnyama baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CS Sfaxien Waarabu kutoka Tunisia wakipasuka nje ndani. Mnyama akishinda kwa mara ya kwanza Afrika Kaskazini, lakini ni rekodi nyingine bora kwa mnyama ikisemekana amemfunga kibonde. Je, wewe uliyemfunga nani? Wilson John Oruma, mchambuzi wa soka Tanzania, mzee wa Jambia, anasema chuma Jean Charles Ahoua haija kukumbusha kitu kama kweli wewe ni mfuatiliaji mzuri wa football. Sio kama Leonel Ateba na Jean Charles Ahoua wamemleta Erling Braut Haaland na Kevin De Bruyne pale Stade Olympic Hamadi Agrebe. Bao kama hili Man City walifunga Arsenal na mpira uliguswa na watu watatu tu kama Simba Sports Club. Kwa Man City uliguswa na Ederson, Haaland na KDB Kevin De Bruyne. Simba Sports Club mpira umeguswa na Che Fondoh Malone, Ateba na Jean Charles Ahoua. Ni bao fulani ambalo linakueleza vitu vingi sana kuhusiana na ubongo wa master tactician Fadlu Davids. Kuna wakati Sfaxien waliulizwa swali gumu mno kwa walinzi wa Simba wakitaka kutoka nyuma kwa pass fupi fupi kwa sababu ya intensity ya pressing yao. Then kwa Fadlu kwa sababu ana pasi nzuri kutoka nyuma kwa Che Fondoh Malone na Hamza. Then mbele una Ateba ambaye ni mzuri hewani na nguvu, na pia na nguvu, huna haja kutoka nyuma kwa pasi fupi nyingi. Kazi ya Jean Charles Ahoua ni kuhakikisha anacheza karibu zaidi na Ateba kwa ajili ya mpira wowote wa pili, yani what a strike man. Nafikiri tunahitaji kukubali Jean Charles Ahoua hivi ndivyo alivyo, yani tubadili mtazamo wake kwetu na mtazamo wetu kwake. Tukubali kwamba huwezi kuwa Chama Clatous, lakini naye ni bora kwenye ambacho anaweza kufanya. Jean Charles Ahoua anajua vitu viwili vikubwa kwa ufasaha. Anajua nafasi ipo wapi kwenye boksi na anajua kufunga. That it is. Mzee wa Jambia, mbona husemi kama CS Sfaxien ni wabovu kama ilivyo kwa TP Mazembe jana? CS Sfaxien ni timu mbovu kwenye kundi inapocheza mechi nne zote na wamepoteza. Hii ni mechi ya 6 mfululizo. So what? Simba Sports Club alitakiwa kutimiza wajibu wake wa kuifunga timu mbovu kwao, tena uwanja hauna mashabiki kama ambavyo Young Africans imeifunga TP Mazembe mbovu. Then someni comments za mashabiki wa Simba Sports Club za kwenu jana kwenye same same topic, nyie mna shida sehemu. Anyways, Fadlu Davids anasema anataka mnyama afuzu robo finali kule kule Angola. Mechi ya Constantine hapa ni kura biriani ngamia ya robo finali. Wako mtifu Wilson John Oruma akimaliza na uchambuzi wa dakika 90 wa kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien, huku akizungumza Sfaxien ni wabovu kama walivyo wabovu TP Mazembe ambao wamefungwa na Young Africans bao 3-1. Kwa hiyo Simba alikuwa anatimiza wajibu wa kumfunga kibonde mwingine kwenye kundi lake na kuongoza, mwisho wa siku akiweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda kucheza hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.